Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media? E bana, kama tunavyofahamu kwamba EP ya Foa imekuwa ni EP ambayo imekuwa na vitu vingi sana vya utofauti kuanzia promotion na hata kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona vitu vya utofauti vinazidi kuendelea. Na hata hivi kesho Diamond Platnumz ametangaza kwamba ama amesema kwamba video zote zipo tayari na ataziachilia katika mfumo wa sinema, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika kabla. So huu ni mwendelezo wa mabadiliko ama utofauti kupitia project yake ya Foa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vingine vimetengeneza utofauti katika hii project ni kupatikana kwa shabiki ambaye amechora nyimbo zote ambazo zinapatikana katika EP ya Foa katika mkono wake, yani ngoma zote kaziandika na kuandika pale jina la EP Foa, yani first of all. Sisi kama Rick Media tumekutana naye, tunapiga naye mastori kibao. Of course ni kuhusiana na yeye kuchora tattoo ya EP ya Foa na kuzimention nyimbo zote ambazo zinapatikana katika EP ya Foa. Kwanza kabisa natamani kufahamu wewe jina lako halisi ni nani, mkazi wa wapi na lini ulianza kumshabikia Diamond Platnumz?
Ya mambo fresh. Mimi ni mkazi wa Kigoma na mimi ni shabiki wa Diamond mkubwa sana tu. Ya, mpaka sasa hivi ukaribu upo mkubwa sana na Diamond. Ya.
Yes, huko Kigoma ndo ulipotokea. Sasa hivi wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Wasibu. Ya, Wasibu Mbagala, Temeke.
Maybe before ya kwanza kumshabikia Diamond Platnumz, kuna msanii yote alikuwa anamshabikia?
Sijawahi kumshabikia msanii yoyote bali nawakubali wasanii wote. Ya.
Sawa, ulishawahi kupata nafasi ya kuonana naye? Kwa sababu tuliona before kuna ile ulichora tattoo kifuani akakupandisha, ilikuwa kwenye show na vitu kama hivyo. Ulivyopata nafasi ya kuonana naye kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwa vipi?
Nilipopata nafasi ya mara ya kwanza nilikuwa na tattoo yake kifuani, ndio nilichora, na Diamond alinisaidia sana kipindi kile. Alinipa hela milioni 1. Ya, na hela alonipa sijaifanyia ubaya wote, bali nimeenda kusoma, nimejifundisha kazi ya kutengeneza dread. Ya, mpaka sasa hivi mimi namshukuru sana Diamond Platnumz.
Sawa, umechora EP ya Foa, maybe labda nini ambacho kilikusukuma zaidi ukiachana na wewe kuwa shabiki wa Diamond Platnumz, kingine ambacho kilikusukuma that's why ukachora EP ya Foa?
Kilichonisukuma zaidi kuchora EP ya Foa, nyimbo zilivyotoka tu siku ya kwanza ile, nikazidownload zote kwenye simu yangu nikazisikiliza, nilirudia kusikiliza kama mara 5 hivi. Yaani nyimbo ilikuwa ikiisha inafuata kama ile uliomaliza kusikiliza, yani unatamani kuzirudia rudia muda wote yani. Mpaka sasa hivi mimi ofisini kwangu sipigagi nyimbo ya msanii mwingine zaidi ya Foa. Yani nyimbo bado yani ziko trend yani. Nahisi mwaka mpaka utaisha hapa nyimbo zitakuwa ziko trend. Yeah.
Ukiachana na ile tattoo ambayo tumeiona ya kifuani uliomchora Diamond Platnumz na hii ya Foa, kuna tattoo yoyote ya Diamond Platnumz ambayo ipo katika mwili wako na ipo sehemu gani?
Tattoo ya Diamond. Tattoo za Diamond ziko nyingi sana kwenye mwili wangu. Yeah. Asa majina nimechora majina mawili ya Diamond, sura zipo mbili za Diamond, na kuna tattoo za wasanii wake wote wa WCB, ya, na EP ya Foa vile vile nimechora. Yeah. Mimi namkubali sana.
Unaposema wasanii wote na maana kwamba hata Harmonize umechora, kwa sababu unasema ulianza kumshabikia Diamond kitambo kidogo.
Harmonize sijachora tattoo yake. Yeah, sijachora tattoo ya Harmonize na siwezi kuchora tattoo ya Harmonize.
Okay, sawa. Umechora tattoo ya EP ya Foa, why not au kuchora tattoo ya album ya A Boy from Tandale?
Yeah, Boy from Tandale ilivyotoka nilikuwa nipo mkoani, of course sikuwa na ule umri wa kusema kwamba nina ukubwa wa kuelewa kwamba kitu fulani kipo. Mimi sasa hivi nachora tattoo ya Diamond na nimechora tattoo za Diamond, najua tattoo ni icon. Umeona? Tattoo ni kitu ambacho tattoo nilizochora mimi sio za kufutika, zipo siku zote. Kwa sababu unajua maisha haya kuna kizazi hapa ambacho Diamond yupo na kuna kizazi kinachokuja. Diamond anaweza akawa asiwepo, mimi nikaendelea kuwepo. Bali kuna watu wengine watazaliwa, unajua. Wanaweza kanikuta wakaona ni tattoo za Diamond wakaulizia, nikawahadisia kuhusu Diamond. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye analitangaza taifa, anaitangaza Afrika, na Diamond ni mtu ambaye anasaidia watu wengi. Yeah, kwa hiyo mimi nachora tattoo kwa sababu ya kumbukumbu yani.
Vipi kuhusiana na ndugu marafiki, kuhusiana na swala lako la kuchora tattoo za Diamond Platnumz, hususan kuchora EP ya Foa, ndugu marafiki wanalichukuliaje swala hilo?
Yeah, ndugu wa kwanza kwangu mimi ni mama yangu mzazi. Umeona? Alafu anafuata wadogo zangu nini. Ila mimi kwa watu wengine wa kawaida wanaongea vibaya. Umeona? Na wengine wanatamani sana kuwa karibu yangu. Umeona?
Na mimi siwezi kumwangalia mtu kusema kwamba anachora tattoo, mtu ananisema vibaya mimi nisichore tattoo. Hamna, mimi nafanya kitu ambacho napenda bro. Umeona? Na mimi ni mtu ambaye namkubali sana Diamond. Na tattoo nachora kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anainua Afrika, anaitangaza Afrika, anaitangaza vile vile Tanzania. Umeona? Kwa hiyo tattoo mimi nachora kwa sababu kuna kesho bro. Umeona? Kwa hiyo Diamond anaweza akawepo kwenye kizazi hichi, kizazi kijacho akawa hayupo. Mimi nikaendelea kuwepo tattoo mtu anaweza kaniuliza mbona umechora wewe hapa Diamond? Diamond nani? Mimi nikamhadisia Diamond yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Akapata kuelewa kwa sababu ni Diamond. Mimi najua Diamond anaweza akawa hayupo ila jina lake litaendelea kuwepo. Umeona? Yeah, kwa hiyo
Sawa, kuna kiongozi yoyote maybe manager wa WCB Record Label ama taasisi ya Wasafi ambaye alikutafuta maybe katika namna ya kukupa hongera na vitu kama hivyo?
ndio mimi sio manager tu, Wasafi wote yani mimi niko karibu nao na waliniita. Kwa hiyo mambo yako mengi yani siwezi kuyatangaza kwenye redio. Yeah.
Once again, ukipata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz apart from ulivyokutana naye last time, utamwambia kitu gani ama utamwambia nini?
Hakuna nitakachomwambia zaidi ya kumwambia brother, endelea kukaza buti, tuachane na Afrika, tusonge mbele. Na mimi naomba mashabiki wetu wa Diamond tushirikiane pamoja, tumsupport msanii wetu azidi kufika mbele, azidi kufika mbali. Umeona? Tusianga, yani tusiseme kwamba hizi befu befu za bongo au tuachane nazo wana. Tufanye kitu ambacho na sisi tuendelee, tusikike huko kwa Tanzania tuko wapi? Na msanii wetu Diamond Platnumz ndio tunamtegemea. Tusifananishe na wasanii wa bongo. Ya mimi nakubali wasanii wetu wa bongo, tusifananishe Diamond na wasanii wa bongo, tumweke pembeni kabisa. Ya iko hivyo.
Maybe labda una mpango wote wa kuchora tattoo yoyote ya Diamond Platnumz au project yake, project ambayo itamuhusu Diamond Platnumz?
Mimi kwa tattoo siwezi kujua kwa sasa hivi. Ila mimi nataka kwanza tattoo yangu hapa ya 4A, maana sasa hivi mimi niko na 4 yani. Nataka nizungushie frame ya Afrika. Ya sio tattoo ilivyo. Nataka nizungushie frame ya Afrika. Yeah, alafu hapa juu nije nipige na Diamond, nimalizie na Diamond Platnumz. Yeah.
Okay, sawa. Hivi unajisikiaje pale ambapo maybe upo katika harakati zako za kutafuta riziki, upo katika mausafiri, upo mtaani, mtu anamzungumzia vibaya Diamond Platnumz?
Mimi kwa mtu anayemzungumzia vibaya Diamond, kwa sababu siwezi kumchukulia ubaya, kwa sababu kila mtu ana kitu anachokipenda yani. Umeona? Na utamwongelea Diamond vibaya umjui, hujawahi kumuona. Kwa hiyo utaongea vibaya kwa muda ule ambao uko na watu wengine, ila ukiwa mwenyewe lazima utamwongelea Diamond vizuri. Da, huyu mshikaji yuko hivi, huyu mshikaji yuko hivi. Lazima yani. Ila ukiwa mbele za watu wengi lazima uongee vibaya, ila ukiwa mwenyewe na maadui yake wote Diamond lazima wanamuongelea vizuri na anatafuta riziki kupitia Diamond. Asingekuwepo sasa utamwongelea nani? Usipomwongelea Diamond muongelee nani mwingine? Hakuna.
Ukimtoa Diamond Platnumz, msanii gani mwingine hapa Bongo ambaye unamkubali?
Mimi nakubali wasanii wote bro. Ila Diamond ni mtu ambaye namkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye anatangaza taifa, anatangaza Tanzania, anatangaza Afrika. Na Diamond ni daraja la wasanii wengi sana. Yeah, kama wasanii sasa hivi wana pesa ni kupitia Diamond.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wake Zuchu. Kwako una kipi cha kuzungumza, lakini kama unaamini wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz na Wasafi, unaipa asilimia ngapi ama max ngapi kapo hiyo?
Hilo jambo kama Diamond kalipitisha bro, basi na mimi nimelipitisha hilo. Siwezi, yani mimi siwezi kumpinga Diamond. Kama kalipitisha na kampenda Zuchu, ni mpenzi wake, basi nitamuita shemeji Zuchu, itakuwa shemeji yangu Zuchu.
Poa, cha mwisho cha kumalizia,
Cha mwisho cha kumalizia, mimi nawashukuru sana mashabiki wenzangu, tuendelee kumsupport msanii wetu Diamond. Sasa hivi sisi sio wa Afrika tena, tunaenda mbele huko yani, tunaenda kupambana na hao wako mbele, tushirikiane pamoja, tuache majungu. Yeah, muziki upo kwa Diamond. Kama ulivyosikia hapa 4 yani mpaka yani, hapa tunasubiri Ramadhani kisha tunaendelea na 4 yetu yani. Hapa tutoe ngoma nyingine, ni video zinatangazwa kesho. Maisha mengine yanaendelea. Na mimi nawakaribisha saloni kwangu, napatikana Mbagala Kizuiani na Suka Dread. Pia anafanya home service. Unaweza kanicheki Instagram Majaliwa Platnumz. Yeah, nitakufuata popote pale ulipo, nitakufanyia huduma yako. Yeah, hivyo.
na sisi tukukumbushe kutufuatilia katika platform zetu mbalimbali za Facebook na Instagram, Rick Media TZ, lakini pia kwenye YouTube channel yetu uendelee kusubscribe pale, uendelee kushow love kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inakupa zile infotainment muhimu zaidi. Have a nice day, bye bye.